Nafsi yako unajisikiaje?
Na mshukuru Mungu na furaha sana alafu kwa sababu mimi mshabiki wa Yanga tokea zamani, yani tokea nipo mdogo mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo nashukuru Mungu kusaidia timu yangu kupata pointi 3 na namshukuru Mungu kuifunga Yanga, japokuwa si Yanga yenyewe, lakini namshukuru Mungu pia kuifunga Yanga.
Ulipofunga lile bao sasa ulijisikiaje wakati unafunga timu ambayo unaishabikia?
Nilijisikia furaha sana kwa sababu niliahidi watu wengi kwa leo nitafunga katika mchezo wa leo, na namshukuru Mungu amenitimizia ndoto zangu.
Haya, mabao kama yale, hebu niambie Prince, wa mazoezi yako unafanyaje mpaka unaweka vitu kama vile?
Mimi nakuwa sana siku za weekend, nakuwa hapa nyumbani sebleni, naenda nachukua mpira mwenyewe napiga tu golini ovyo ovyo yani. Kila napokosa najua uwezo wangu uko wapi. Sitaki kila muda nifunge mazoezini. Nataka nikose nijue tatizo langu liko wapi.
Haya, na bado tunaweza tukasema kwamba mmebahatika kuifunga Yanga na walikuja hapa Zanzibar mkacheza nao katika mchezo wa kirafiki. Nadhani leo wapi mlipowakamata mpaka mkaweza kutoka na ushindi huu?
Sisi wachezaji wenyewe binafsi tuna ari na hii ni fainali yetu. Hata fainali inokuja hii ni fainali yetu. Kwa sababu kundi letu ni kundi moja gumu sana. Ukiangalia asilimia nyingi timu kama tatu zina pointi 4. Kasoro Yanga na pointi 3, KVZ ndo ana pointi 1. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ari na hamasa ya wachezaji pamoja na viongozi. Tulijitolea na Mungu katufanikisha malengo yetu.
Haya, ushindi huu wa leo unawapa taswira gani katika kuendelea na mashindano haya?
Waendelee kuona mazuri kupitia mimi na timu yangu Malindi kwa ujumla.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.